Baby.
Nini tena na wewe twende bwana. Nini?
Kwani geto si huku?
Eh?
Geto si huku huku wapi sasa?
Achana na geto. Leo nataka tupige mechi ya ugenini. Wewe mbona unapenda kukalili? Twenzetu hivi bwana, kuna nyumba mpya hapo ya wageni.
Amani tunakwenda.
Amani ipo, sasa upo na mimi. Yaani upo na mimi unaanza kujiogopa ogopa.
Lakini sasa baby, nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ile issue ambayo siku ile ukakataa.
Kitu gani bwana, mimi nishasahau bwana. We twende huku, kila kitu kitajulikana huko huko. Sio kama watu watakuona pale, haoni mtu. Tukiingia tumeingia, kuna michongoma fulani hivi imeziba. Bango tu linaonekana kwa mbele kule.
Leo nataka tukienda fanikisha tujirekodi.
Tu
Tujirekodi.
tujirekodi.
Tujirekodi mambo yetu tunayofanya.
Unajua tunaenda loji huko.
Ndiyo najua kwamba ni lodge.
Loji tunaingia ndani.
Nataka tukifanya leo tujirekodi. Kila siku nanikatalia. Leo mimi leo nataka. Mbona watu kibao wanafanya?
Hebu niachie. Niachie.
Baby.
Wewe nitakupiga kipepsi wewe kama Van Damme, niachie.
Baby, nisikize. Mbona Tatu anafanya? Mbona Iti anafanya na mpenzi wake na nimeziona kabisa. Kwa nini sisi tusifanye?
Hebu niachie, nimekwambia niachie.
Sasa nikuachie vile wakati tunaenda.
Wewe kwa nini unishike kwanza wakati mimi na wewe tunatofautiana? Kwa nini unishike?
Sasa baby tena
Wewe wewe. Hivi unavyoongea unajiona una akili wewe?
sisi tunajirekodi kidogo tu.
Niache, unavyoongea unajiona una akili wewe? Ujirekodi na nani?
Na wewe
Ili weje? Yaani wewe unataka urekodi nini kwanza?
tujirekodi tunavyofanya hivyo, tujitizame, tujiangalie.
Ili weje? Acha upumbavu hujui. Maswala ya kujirekodi au aachie wajinga wajinga wenzio. Ah, kama huyo Ipti sijui kama Tatu anajirekodi si yeye. Eh? Ah, wewe ujirekodi unataka uonyeshe nini?
La.
La, sawa, unataka umuonyeshe nani?
Si mimi na wewe tunatizama, tunaangalia.
Ah, kama mimi na wewe tunatizama wewe huyo Tatu umeonaje? Kama sio umbea huo. Eh? Kwa hiyo yani wewe unataka sasa tujirekodi mimi na wewe na Tatu akaone.
Sasa mimi siwezi kuwaonyesha, naona mimi na wewe alafu tunaifuta.
Acha upumbavu huo, upumbavu huo. Kwa hiyo unataka tuende pale sasa tukajirekodi mimi na wewe ili wenzio wanionaje? Wanionaje?
Baby
Wewe usijibebishe, usifikiri kama mimi nimefurahi. Wewe bwege nini wewe? Eh? Kwa hiyo unataka ukaweke utupu sasa, utupu wangu mbele ya mashoga zako, si ndio? Yaani waonyeshe nini?
kidogo baby.
Wewe unataka mimi nichekwe? Unataka mimi nichekwe? Kwa kipi hasa cha kujirekodi? Kipi hasa cha kujirekodi? Eh? Ili mradi sasa wanijue mimi nipoje. Ndio unavyotaka wewe, wanijue mimi nipoje. Pumzi yangu ipoje?
Yaani siwaonyeshi.
Umbile langu mimi lipoje?
Siwaonyeshi.
Waonyeshe wewe umejuaje? Umejuaje video zao?
Tunajirekodi mimi na wewe alafu tunaifuta hapo, tunaitizama alafu tunaifuta.
Hakuna kitu kama hicho. Na unajirekodi nini? Na muda gani?
Nisikilize basi mpenzi wangu, unakuwa hivyo.
Masaa mangapi? Wewe usinishike, ushaniboa ujue. Ushaniboa, usinishike mimi. Uwezi ukataka kujirekodi vitu kama hivyo na mtu kama mimi. Mimi nimegoma.
Basi atwende.
Uende na nani? Mimi huko siendi. Kwa sababu ushaniharibia mudi. Siwezi kabisa kwenda kitu nilichodhamiria kufanya. Unaweza ukaficha kamera sehemu yoyote na mimi nisijue. Nia yako tu uende ukanizalilishe. Na mimi sitaki vitu kama hivyo. Sitaki kabisa.
Baby bwana, mara moja tu.
Wewe nitakupiga kichwa ujue. Nitakupiga kichwa kama kondoo sasa hivi Ugande. Hata masuala ya kipumbavu hapa eti twende huko tukajirekodi. Urekodi nini kwangu mimi?
Tujirekodi kidogo tu baby, na wewe mbona unakuwa mgumu hivyo?
Mimi mgumu kweli.
Kwani unaogopa nini?
Nini?
Unaogopa nini?
Siogopi ila sitaki. Sitaki kabisa.
Hautaki kwa sababu gani?
Wewe kwa nini unirekodi mimi? Yaani unaenda kuonyesha nini?
Sio peke yako na mimi pia.
Ah, tunajirekodi nini labda ambacho wewe unataka baadaye uje uangalie unajirekodi nini?
Tujirekodi kama tunaweza.
Wewe mimi najijua, mimi najijua. Acha upumbavu huo, mimi najijua. Ndio maana nakwambia sitaki maswala ya kujirekodi. Najirekodi nini? Najirekodi nini?
Usiogope bwana baby.
Na dakika ngapi? Masaa mangapi? Eh? Mimi najijua, sina muda wa kufanya mambo kama hayo. Mshenzi wewe, niache wewe, niache wewe.
Usiwe hivyo bwana.
Wewe maswala ya kipumbavu wewe.
Baby.
Takupiga bonge la kofi. Leta maswala ya kijinga hapa, tujirekodi, tujirekodi.
Baby sasa unaenda wapi?
Yaani wewe umeona mimi wa kunirekodi mimi?
Baby sikiza.
Kwa ni yako wewe ndio kaniaibishe mimi.
Basi nisikilize.
Kwa kila mtu ajue mimi nipoje.
Nisikilize basi.
Sikuniaibisha huko. Mashoga zako wewe unajua mimi najisifu vipi maskani?
Nisikilize.
Unajua najisifu vipi maskani? Ah, ikivuja. Ikivuja si nimeaibika mimi?
Nisikilize basi.
Mimi najijua.
Nisikilize.
Wewe ukakaa unataka kunirekodi rekodi mimi.
Huwezi ukataka kunirekodi mimi wakati mimi najua pumzi yangu inaishia wapi. Pumbavu hapa. Wewe unataka unirekodi mimi kwa dakika 5, si ndio? Ukaniaibisha, si ndio?
Baby wewe na usiwe hivyo basi nisikilize.
Masuala ya kipumbavu hapa. Pumbavu mimi hapa. Ndio maana umebeba simu imejaa full charge kwa ajili tu ya kuja kunirekodi mimi. Wewe mpumbavu nini wewe? Kama swala la kijiji.
Aya. Kuna chupa nyingi tu huku.
Blaza size. Size.
Shwari niambie.
Safi kwema.
Kwema.
Samahani kidogo.
Wewe bwana, mbona acha kujishikashika? Wewe mwanaume unakuwa hivi hivi nini manake?
Yaani ujue nimepotea.
Sasa ukipotea unapojishikashika hivi si ndio unaenda kupotezwa sasa? Mwanaume jiamini, kuwa na confidence. Haya, uliza unasemaje?
Yaani nimetoka uacha zime.
Hivyo unajua kama unaongea na mtu mwenye akili timamu?
Kweli.
Kuwa sawa, jielekeze vizuri. Ulikuwa unatokea wapi, unaenda wapi? Na wapi panakuchanganya?
Nimetokea stendi. Sasa hapa kuna pacha zimenichanganya, nilikuwa Keito.
Nini?
Kwa Keito.
Yupoje? Yupoje?
Jamaa fulani hivi kama kidali fulani.
Mrefu. Ana madevu mengi. Mweusi.
Ana duka lake limeandikwa Keito.
Ana duka anashindaga pale. Si mrefu hivi? Anashindaga pale.
Ndo hapo nilipotaka kufika sasa.
Sasa. Sawa, sio mbali. Hii unanyoosha na hii moja kwa moja.
Hiyo
Ukishanyoosha na njia hii unanyoosha nayo, kuna sehemu unakutana na duka. Kwenye duka hii frame ya duka kwa hapa kuna kichochoro.
Yeah.
Kile kichochoro unakunja. Sawa, ukishakunja ukinyosha mbele kuna barabara kubwa unaikuta.
Ndio.
Ile barabara kubwa ndio ukinyosha nayo sasa ukishuka bondeni ndio unakutana na frame ya duka ambako yeye anapenda kukaa kwenye ngazi. Hii tu.
Kwamba kwa kwanza ninyooshe na ili barabara, si ndio?
Kuna njia imekunja kushoto.
Shoto hivi.
Ile ndio unateremka nayo ambao ukinyosha ndio utaliona ile duka sasa. Na yeye anapenda kushinda pale kwenye ngazi.
Kwa hiyo hii njia ukikunja hivi, si ndio?
Umeona barabara hii? Hii hapa hii. Hii barabara hii moja kwa moja. Moja kwa moja unakutana na duka. Ukishakutana na duka kuna njia. Oya, hem nisikize mimi basi. Mbona kwa huko makini?
Nakusikiliza mzee. Nakusikiliza.
Nisikilize mimi basi. Mimi si ndio nakuelekeza.
Nakusikiliza huku.
Shida nini sasa? Umeona njia hii? Unanyosha nayo moja kwa moja. Ambao ukishanyosha moja kwa moja kuna kichochoro fulani unakuja unapita. Kwa makini basi wewe. Mbona kwa mambo ya kijinga wewe? Wewe unaelekeza huko huko, mpumbavu wewe.
Kwamba nikinyoka huku. Ana umesikia pale ulivyoondoka tu. Ulivyoondoka mimi si nikaingia hivi kumpitia yule mwanangu Dibwe.
Ah.
Ehe, wakati nimempitia sasa, wakati tunaelekea kwenye ile shughuli. Wa mwanangu, nimekutana na chura kibao.
Chura.
Wanaelekea kwenye ile dundo. Chura kibao mwanangu, hadi yule chura wako si alikuwepo pale Shazma, sijui anamuita Shazma yule. Black fulani.
Sikia basi, acha dharau. Ile sio chura. Ile Shazma. Kama huwezi kuita Shazma achana na.
Ndo hivyo mwanangu, tumekutana nao kibao. Kweli bwana, tumeongozana nao kufika sasa pale kwenye dundo. Unajua tumefika kwenye dundo pale, kuna kama kigeti. Waliweka kigeti fulani hivi, uchwala. Sasa bwana, kwa ndani si wakafungulia mziki, afu watu ndo tuna
Hapo kujua hapo mzee wa mishemishe.
bwana, watu walianza kucheza pale. Oya, yule chura wako ndo alikuwa kimbele mbele pale, anakatika vibaya mno. Oya, yule chura.
Sio dharau basi. Ukiambia kitu basi elewa kama mwanaume mwenzio. Sio chura ile pale. Shazma. Ita Shazma.
Shazma. Okay.
Dharau babu.
Ila hizi story mwanangu.
Mimi nitasepa hapa, nitacha kukusikiliza.
Fresh. Ila ndo hivyo yani. Wewe bora ungekuja mwanangu siku ile ingekuwa pamba.
Mimi nitaka nije sema sasa mazingira yalivyokuwa. Kasema ngoja waache wana waamshe tu.
Mazingira alikaza. Kwanza ungekuja mwanangu ungepiga mtu. Sasa kuna mtu akatokea kumtamani.
Laini laini.
Hapo kabla wewe hujaja muda ule, akatokea mchizi fulani hivi anashona viatu.
Na.
Kaja eti ananiambia, "Oya mwanangu, yule pale vipi yule?" Nikamwambia acha masuala ya kipumbavu bwana. Mimi sule mwanangu, na yule pale ndo chula wake, yani chula wake wa kuaminia yule pale Shazma.
Sasa.
Unajua?
Sikia sasa, usimuite chura sasa. Muite Shazma. Unapoita Shazma usichanganye na chura.
Blaza
Ane mwanangu afu tena unachanganya changanya, sasa umuhitaji chura.
sasa hizi si story tu ndugu yangu.
Sasa unahitaji chura. Ina maana chura maji au chura nani? Acha dharau basi.
Au demu wako. Si demu wako?
Sio demu.
Ita Shazma, kama huwezi kuita Shazma ita shemeji, lakini unaleta dharau. Sasa demu kitu gani? Unajua maana ya demu? Unajua maana ya demu?
Ule.
Acha dharau basi mwanangu.
Poa basi. Yule kabila gani kwa?
Twa Tanga wewe, kwa jiongeze hapo. Unajua watoto wa Tanga eh.
Ah, Mtanga eh?
Unajua watoto wa Tanga tena, si unajua?
So poa. Ana balaa.
Eh. Ukimpata mtoto wa Tanga kwa wewe mishemishe zako wewe utatulia. Tafuta mtoto wa Tanga kwanza. Kwa ninavyokujua utazima.
Ndio hivyo. Achana nao mwanangu. Mimi nashukuru tu siku ile lile dundo liliisha salama nini, hamna mapanga, hamna nini, watu tukarudi zetu.
Ah.
Ah, ila huwezi amini stori zote mwanangu kwamba yule demu wako yule. Ah, demu wako alikuwa noma. Yaani yule chura alikuwa anakatika vibaya mno kwenye dundo pale, hakuna kama yeye yule chura.
Waje. Je, tukula mbichu hapa sasa hivi. Mbona ukiambia uelewi babu? Mimi nimekwambia sio demu yule.
Oh, fresh.
Elewa basi kitu kimoja.
Fresh basi yule.
Kishaambiwa kuwa muelewa.
Fresh.
Utanikasirisha hapa sasa hivi.
Poa basi. Tuondoke mwanangu. Maana naona tumesimama muda mrefu tu hapa.
Ah, mwenyewe naenda juu pale kwa bi mkuu.
Hatuna nini. Tunafanyia tutapitia hivi juu hivi mitaa ile karibu na chura chura wako.
Chura nani?
Si yule chura wako.
Afu ukiambia